Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuichagua I Am Catholic. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kuungana nasi, na Mungu akubariki.
Karibu mpenzi msikilizaji, tuendelee kujifunza juu ya mafundisho ya imani yetu, na leo hii tunaendelea na kujibu maswali yetu ambayo yameulizwa na wewe msikilizaji kwa namna ya pekee sana. Na leo hii najibu swali la msikilizaji, anasema: Kristu, naomba kuuliza, Bikira Maria alipalizwa mbinguni hali akiwa amekufa au alikuwa hai? Anataka kujua kama Bikira Maria alipopalizwa mbinguni alikuwa amekufa au alikuwa hai. Mpenzi msikilizaji, tunapomwongelea mama huyu Bikira Maria, ni mama ambaye anasifika sana na kanisa, na hapaswi kusifiwa na kanisa peke yake, bali tunapaswa kumsifu sisi sote kama mama yetu mpendwa sana, maana hakuna mwanamke ambaye anaweza kupata sifa kama mama huyu Bikira Maria. Na ndio maana Kanisa Katoliki limetenga kipindi cha mwezi mzima kwa ajili ya kumsifu na kumwadhimisha mama huyu Bikira Maria ambaye ni mpendwa sana. Mama huyu kusifika kote huku si kwa kwamba alikuwa mzuri sana, si kwa kwamba alikuwa mrembo sana, si kwa kwamba alikuwa sijui ana umbo zuri sana kuliko wengine. Hapana. Sababu kubwa ya mama huyu kusifiwa na kuadhimishwa sana katika liturujia ya Kanisa Katoliki, na ambayo inapaswa kuadhimishwa na anapaswa kusifiwa pia na kila kiumbe, sio hizo. Kwa lugha ya sasa tunaweza kusema kwamba sio kwamba alikuwa eti alikuwa anavutia wanaume sana, hapana. Isipokuwa mama huyu anasifika sana kwa sababu ya lile tendo kubwa sana la kushiriki ukombozi pamoja na Mungu, yaani kumzaa mwana wa Mungu, kumzaa Mungu mwenyewe, yaani kumzaa nafsi ya pili ya Mungu. Na kwa sababu hii ndio maana anasifika sana kuliko wanawake wote. Na kwa sababu hiyo basi mama huyu Bikira Maria anazo kweli za kiimani, yaani mafundisho makuu ya kanisa ambazo zinamhusu yeye. Kanisa limetenga kweli za kiimani nne ambazo hizo kweli za kiimani zinamhusu yeye peke yake. Na kweli hizi za kiimani nitazitaja tu. Mojawapo ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ya pili, Bikira Maria mama wa Mungu. Ya tatu ni Bikira Maria bikira daima. Ya nne ni Bikira Maria mpalizwa mbinguni, yaani aliyepalizwa mwili na roho. Kweli hizi zote nne zinabeba ujumbe mkubwa sana kwetu sisi juu ya kumsifu na kumwadhimisha mama yetu Bikira Maria. Na tunapoongea kuhusu kweli, maanake ni mafundisho ya kiimani ambalo kanisa linayafundisha bila kuwa na shaka hata kidogo, na waamini wanapaswa kuyaamini pasi na shaka hata kidogo. Kwa hiyo kweli hizi nne za kiimani zinamhusu mama yetu Bikira Maria kama mkingiwa dhambi ya asili, kama mama wa Mungu, kama bikira daima na kama mpalizwa mbinguni mwili na roho. Na katika kweli hizi zote zinampamba mama huyu Bikira Maria, na zinapompamba manake zinatoa mwelekeo halisi wa namna jinsi ambavyo mama huyu anapaswa kusifiwa. Sasa msikilizaji wetu anauliza kuhusu kweli mojawapo, akitaka maelekezo juu ya kweli mojawapo. Sitaongelea kweli zote, nitaongelea kweli ile ambayo ameiuliza msikilizaji. Kweli mojawapo ni hii ambayo inasema Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Sasa mpenzi msikilizaji, kutoka mji wa kiserikali Mtumba, anataka kujua huku kupalizwa kwa Mama Bikira Maria alipalizwa akiwa hai au akiwa ameshakufa. Ndicho anachotaka kujua. Mimi nafurahi jambo moja kwamba msikilizaji anaamini kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni, na ni njia mojawapo ya kukiri kweli za kiimani juu ya mama yetu Bikira Maria, kwa sababu msikilizaji anakiri wazi kwamba anaamini kwamba Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Imani yetu sio imani ya mabavu, sio imani ya kung'ang'anizana, sio imani ya kutishiana, wala sio imani ya kulazimishana. Imani yetu ni imani ya kujieleza, kwamba mtu haelewi, anapohitaji ufafanuzi hatuwezi kumwambia hiyo tumeipokea hivyo hivyo, haina ufafanuzi, amini tu. Hapana, hiyo sio imani ya Kikatoliki. Imani ya Kikatoliki inahitaji akili ili uweze kuelewa. Imani ya Kikatoliki inahitaji utashi ili uweze kupambanua kile ulichokielewa, na imani ya Kikatoliki inahitaji uhuru ili uweze kuchagua kile ulichokiamini na kukielewa. Kwa hiyo imani yetu sisi sio ya kulazimisha. Na kwa mtindo huo ndio maana hata huyu msikilizaji mwenzetu amekuwa huru kutumia akili yake baada ya kuelewa. Amekuwa huru katika kutumia utashi wake, na amekuwa huru katika kutumia uhuru wake ili aweze kuchagua. Ndio maana anahitaji maelekezo yenye kumfanya aweze kuelewa ni kwa namna gani mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Je, mkanganyiko anaopata ni upi? Mkanganyiko anaopata mwenzetu ni kama Bikira Maria huyu anayemwamini kwamba alipalizwa mbinguni, kama alipalizwa akiwa hai au akiwa amekufa. Mpenzi msikilizaji, baada ya maisha ya hapa duniani, Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Hii inajionyesha katika kitabu cha Ufunuo ambayo inatoa ishara ya mwanamke mshindi kadiri ya kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya pili, aya ya kwanza samahani. Inasema, ishara kubwa ikaonekana mbinguni, ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Ikionyesha ni jinsi gani huyu ni mwanamke mshindi akiwa yuko mbinguni kadiri ya ufunuo wa Yohani, yale mafunuo aliyoyapata Yohani. Lakini hii haitoshi kutuonyesha kwamba Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho, yaani akiwa amekufa au akiwa hai. Kwa mtindo huu basi, tunapoadhimisha Bikira Maria kupalizwa mbinguni, tunapaswa kufahamu kwamba ni namna gani ambavyo mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni, akiwa amekufa au akiwa yuko hai. Tukumbuke kwamba hili swali ni swala mtambuka ambalo lina maoni na maelekezo tofauti tofauti. Naomba mnisikilize na kunifuatilia vizuri kwa makini ili tuweze kuelewa. Swali hili lina majibu mawili au lina milengo miwili katika kuliendea. Na jambo hili sio rahisi kama tunavyofikiria kwamba mtu ajibu tu aseme kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai au Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa amekufa. Upande wa kwanza wa wataalamu wa mambo haya ya kiimani unaelezea kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai. Maana yake upande huo unasema kwamba Bikira Maria hakufa. Lakini upande mwingine unaongelea kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni baada ya kifo. Yaani kwa mtindo huo unaeleza kwamba Bikira Maria alikufa ndipo mwili wake pamoja na roho yake vilipopalizwa mbinguni. Pande hizi zote mbili ziko sahihi katika miono yao na katika mitazamo yao.
Nitapenda mimi kutoa maelezo na maelekezo juu ya hizi pande zote mbili ili mpenzi msikilizaji usije ukapata mkanganyiko. Halafu baadaye kwa kutumia akili yako ili uweze kuielewa imani yetu. Nimeshasema kwa sababu imani yetu inahitaji uelewa wa akili. Imani yetu sio ya kung'ang'anizana. Halafu kwa kutumia utashi wako kwa kupambanua kile ambacho utakuwa umekielewa, na vile vile uwe huru kwa kutumia uhuru wako ili uweze kuchagua nini ambacho ukielewe. Nitaanza na upande wa wanaosema kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai. Mpenzi msikilizaji, tunapomuongelea mama yetu Bikira Maria, ndio maana nilianza kwa kuzitaja kweli za kiimani ambazo zinamhusu mama yetu Bikira Maria. Na kweli hizi za kiimani nilikwisha kusema zipo nne. Ya kwanza ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Hii tuiweke kichwani mwetu kwa sababu itatusaidia sana katika kueleza kwa nini hao wenzetu wanasema Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai. Na kweli ya pili ya kiimani inayomhusu mama yetu Bikira Maria ni Bikira Maria mama wa Mungu. Ya tatu inamhusu mama yetu Bikira Maria, Bikira Maria bikira daima. Na ya nne ndio hii tunayoiongelea kama Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Sasa tunaposema kwamba mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai, huu ni mlengo wa kwanza, mtazamo wa kundi la kwanza la wataalamu wa mafundisho ya kiimani wanachokiongelea. Usiseme kwamba ndio padre ameshasema kwamba Bikira Maria ametoa jibu kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai. Sijatoa jibu bado. Nataka tutazame pande zote mbili ili tuone ni jinsi gani mitazamo hii miwili ilivyo. Na nimesema, nasisitiza tena, naanza na mtazamo wa kwanza. Jibu langu litakuja baadaye sana baada ya kuitazama mitazamo yote hii miwili ya wataalamu hawa wa mafundisho ya kiimani. Tunaposema kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai, maana yake hakufa. Sasa tunapoongelea kwamba Bikira Maria hakufa, hebu turudi nyuma tuseme, kwa nini watu tunakufa? Nini ambacho kinatusababisha sisi tufe? Kifo ni nini? Kiimani, kadiri ya imani takatifu sana ya Kikatoliki, kifo ni adhabu. Na hii adhabu ilitolewa na Mungu mwenyewe kwa wanadamu baada ya kumuasi Mungu. Walimuasi Mungu kwa namna gani? Wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva walimuasi Mungu kwa kukosa utii, kuacha kumtii Mungu na kumtii kiumbe wa Mungu, yaani nyoka ambaye kiuhalisia ni Ibilisi aliyekuwa malaika mwovu na atabaki kuwa muovu daima. Kwa namna ipi? Nyoka ambaye ni shetani aliyebeba umbo la nyoka aliwashawishi na kuambia kwamba wamtii yeye badala ya kumtii Mungu aliyewakataza wasile matunda ya mti wa katikati. Tunasoma hili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza mpaka labda aya ya 7. Nitaisoma ili tuweze kuelewa vizuri ni jinsi gani ambavyo nyoka alimshawishi mwanadamu. Inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Muona shetani alivyo mjanja. Ni wapi ambapo Mungu aliwaambia kwamba wasile matunda yote ya bustani? Wangeishije? Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo maana yake mwanamke alikuwa anajua kwamba akila matunda ya mti ulioko katikati anakufa. Na hivyo walikuwa wameacha wanakutii sauti ya Mungu ya kutokula matunda ya mti wa katikati ili wasije wakafa. Lakini nyoka akaendelea akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Uongo huo. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mbona shetani alivyo Mungu. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Mwanamke akachukua akala. Licha kwamba alikuwa anajua kwamba Mungu alishawatahadharisha kwamba wakila tu hakika watakufa, kama tulivyosoma hivi punde. Yeye akauchukua kwa sababu ulikuwa unatamanika samani. Na ndio maana akina mama wanapenda sana vitu vya vinavyovutia macho. Hii ni kutoka kwa Adamu huko, anapenda vitu vinavyovutia macho. Ndio maana ukiangalia hata mavazi ya kina mama ni mavazi ambayo yana mvuto wa kimacho macho hivi. Utakuta gauni linang'aa, lina melemeta melemeta. Utakuta hata yeye mwenyewe amejipakapaka vitu vinang'aa kwenye uso. Utakuta hata nywele anavyozitengeneza ziwe kwa mtindo fulani hivi ambazo zinavutia macho. Na ndio maana mwanamke huyo huyo ukimwambia umependeza, atafurahi, anaweza akatoka hapa akashangilia na kurukaruka sana. Kwa nini kupendeza? Kwani maana yake nini? Kupendeza ni fahari ya macho. Maana yake mwanamke anakuwa anavutika na ile fahari ya macho zaidi. Ni kutoka kwa mama yetu Eva. Tumesikia hapa kabisa inasema kwamba mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, unavutia, una mvuto fulani, nao ni mti wa kutamanika, unatamanika. Kwa hiyo alivutika na ule muonekano wa ule mti. Sio kwa sababu ya utamu wa mti, sio kwa sababu ya utamu wa tunda. Mwanamke alivutika na kule kutamanika kwa ule mti, ule namna ya kuvutia macho. Hadi leo hii hilo tunalo mpaka kesho. Akina mama wapo hivyo, wanavutika kwa vitu vyenye mvuto wa macho, wanavutika sana. Sasa akaona kwamba siwezi kula mimi peke yangu tu, basi akatwaa katika matunda yake akala. Akasema nile peke yangu? Hapana, haiwezekani nile peke yangu. Ninaye bebi wangu hapa. Bebi njoo. Nadhani alimuita kama ingekuwa kwa sasa, hello sweetie, sweetheart njoo. Anamuita. Anasema mimi sitaki kuwa mchoyo mume wangu, tule wote, my king, tule baby, tule. Kambembeleza na kumbembeleza. Na wanaume wengi tulivyo wadhaifu kwa kina mama, sauti tu ile ikisikika, tunalainika, tunakosa kabisa nguvu, tunaanguka. Adamu naye kwa sababu ni mwanaume kama tulivyo sisi wanaume, baada ya kusikia tu sauti ya Eva ikimuita kwa sauti nzuri, naye akachukua tunda akala. Kosa hilo kubwa sana, anguko la kwanza la mwanadamu, kukosa utii kwa kumtii kiumbe badala ya kumtii Mungu. Na ndipo ambapo macho yao yanafumbuliwa na wanajijua kwamba wapo uchi, wanajiona kwamba wapo uchi kinafsi mbele za Mungu, wanajishonea mavazi ya majani ya miti ili wajifanyie nguo. Sasa hili ni kosa. Mungu anaanza kuwatafuta. Tusisahau tunaeleza kwamba ni namna gani mama yetu Bikira Maria alivyopalizwa mbinguni akiwa hai. Walikuwa wakijua kwamba wakila tu yale matunda hakika wanakufa. Na kwa sababu walijua na wakala, maana yake walistahili adhabu. Na adhabu ya kwanza au matokeo ya kwanza kabisa ya kukosa utii na kula tunda lile la mti wa katikati ni kifo. Hakika watakufa. Na ndio maana Mungu baada ya kuanza kuwatafuta kwa upendo wake, akimuita Adamu kwa jina lake, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu, Adamu, uko wapi? Mungu kwa upendo wake anamuita Adamu, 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 uko wapi? Upendo wa namna gani? Upendo wa namna gani? Tunapata hili kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu anamtafuta Adamu aliyepotea katika dhambi ya kukosa utii kwake na kukitii kiumbe. Ndipo Adamu anavyosema, nimejificha kwa sababu nimekukosea. Akamuuliza kwa nini? Anasema kwa sababu ya mwanamke huyo uliyenipa. Yaani dhambi inazaa dhambi kila wakati, haibakigi dhambi peke yake. Unaona, sasa anataka amtwishe mzigo mwanamke. Kwa nini asingesema tu samahani Mungu, nimekosa mimi, nimekosa utii kwako, nikamtii shetani, nisamee? Ingekuwa jambo limeisha. Hilo tuachane nalo. Lakini Mungu anatangaza adhabu baada ya Adamu na Eva kukosa utii kwake na kumtii shetani. Anatangaza adhabu ambayo hiyo adhabu ndani mwake kuna adhabu kubwa sana, na adhabu zile zimeorodheshwa kadiri ya namna mtu alivyotenda kosa, kiumbe kilivyotenda kosa. Samahani, ilianza kwa nyoka, ikaenda kwa Eva, ikaenda kwa Adamu. Lakini mimi napenda adhabu ya jumla moja ambayo hiyo ndio ambayo inatufuata mpaka leo, kwa sababu alitangaza Mungu kwamba kizazi chake, yeye pamoja na kizazi chake, hii adhabu itawafuata. Adhabu hiyo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 18 na kuendelea. Anasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kama tunavyohangaika, angalia hata mwaka huu Dodoma yetu hii mvua haijanyesha, tutakula kwa jasho kweli. Na hii itatokea hadi lini kula kwa jasho? Mungu anasema hata utakapoirudia ardhi. Kwa mtindo gani? Maana yake kuirudia ardhi, anaeleza baadaye kidogo tu, anasema kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kurudi mavumbini maana yake ni kufa. Sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, kwa sababu ndiko tulikotoka. Hii adhabu haikuwa inamuhusu Adamu na Eva peke yao, isipokuwa ilikuwa inamuhusu Adamu na Eva pamoja na vizazi vyake. Uzao wa Adamu na Eva ni upi? Ni mimi na wewe msikilizaji. Ndio maana haya mapato haya ya dhambi ile iliyofanywa na Adamu na Eva kwa kukosa utii, mapato haya, yaani hizi adhabu zake, huku kushushwa kwetu, kushushwa kwake kwa Adamu na Eva na kufukuzwa hata paradiso, kula kwa jasho, kufa, miguu na michongoma kutuzalia miiba na kuwa na mbigili katika mashamba yetu, ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi ya Adamu na Eva ya kukosa utii. Na matokeo haya ya dhambi ya Adamu na Eva ndio Kanisa Katoliki linaiita dhambi ya asili. Dhambi ya asili. Dhambi ya asili maana yake ni matokeo ya dhambi ya kwanza iliyofanywa na mwanadamu, yaani dhambi ya kukosa utii kwa Adamu na Eva, kukosa utii kwa Mungu na kumtii kiumbe aliye Ibilisi. Matokeo yake ndo mimi na wewe tunayapata mpaka leo, kwa sababu sote sisi ni uzao Wa Adamu na Eva. Na wao baba na mama yetu wa kwanza walipotenda kosa wakapewa hii adhabu ya kufa. Sasa sisi ni akina nani tusife? Kwa maana yake kama ni uzao wa Adamu na Eva, sisi tutaendelea kufa kila siku. Uzao huu wa Adamu na Eva utaendelea kufa kufa, kwa sababu tunayo dhambi ya asili ndani mwetu. Tunarithi mapato ya dhambi tunarithi mapato ya ile dhambi ya kwanza iliyofanywa na wanadamu. Tuelewane vizuri, siongelei dhambi ya kwanza kufanywa. Dhambi ya kwanza kufanywa na viumbe ni dhambi ya kukosa utii kwa Lucifer, ambaye ndo mkuu wa malaika wakosefu, malaika wabaya, Lucifer ambaye ndo shetani tunayemuita. Hiyo ndio ilikuwa dhambi ya kwanza ya viumbe. Lakini dhambi ya kwanza ya mwanadamu ni ile ya Adamu na Eva kukosa utii, ambayo mapato yake tunayaita dhambi ya asili. Mimi na wewe tunairithi, yani ile dhambi ya asili mapato yake tunarithi kila wakati. Pato mojawapo ni kifo. Lazima na hakika tutakufa. Natumaini tunaelewana hadi hapo, ni kwa namna gani ambavyo sisi tunakufa. Tunakufa kwa sababu tumerithi dhambi ya asili. Mpenzi msikilizaji, tunapoendelea kuelewana hivi, lengo langu upate ufahamu mkubwa sana kuhusu mama yetu Bikira Maria. Sasa nilianza kwa kuzitaja kweli za kiimani au dogma za mama yetu Bikira Maria ambazo ziko nne. Dogma ya kwanza nilikwambia ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Dogma ya pili ni Bikira Maria mama wa Mungu. Dogma ya tatu ni Bikira Maria bikira daima, na dogma ya nne ni Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Kwa mtindo huo basi, mama yetu Bikira Maria, kati ya fundisho msingi la kiimani linalomuhusu yeye ni ile hali ya kukingiwa dhambi ya asili. Kwa namna gani? Yaani mama yetu Bikira Maria amekingiwa kuyapata yale mapato ya dhambi yetu ya asili. Mapato ya dhambi samani. Amekingiwa kuyapata yale mapato ya dhambi ya kwanza ya Adamu na Eva ya kukosa utii, ambalo pato lake la kwanza, mojawapo kati ya mapato mengi ambayo yametajwa, zile adhabu zile, mojawapo ni kifo. Kwa hiyo Bikira Maria kwa sababu amekingiwa dhambi ya asili, wataalamu wa mafundisho ya imani wanaotetea kwamba Bikira Maria hakufa wanasema Bikira Maria hakupaswa kufa. Na kwa maana hiyo Bikira Maria hakufa kwa sababu hakuwa na sababu ya kufa. Sisi tunakufa kwa sababu tunarithi dhambi ya asili. Mama yetu Bikira Maria amekingiwa dhambi ya asili na mapato mojawapo ni kufa. Kwa maana hiyo basi Bikira Maria kama amekingiwa dhambi ya asili, yeye hawezi kupata yale mapato ya dhambi ya Adamu na Eva ambayo mojawapo ni kifo. Hawezi kuingia katika kifo kwa sababu amekingiwa dhambi ya asili. Kwa maana hiyo Bikira Maria kwa mlengo wa kwanza amepalizwa mbinguni mwili na roho akiwa hajafa. Sijui kama nimeeleweka hapa. Bikira Maria amepalizwa mbinguni akiwa hajafa, akiwa mzima wa afya. Kwa nini? Kwa sababu alikingiwa dhambi ya asili, na kwa maana hiyo basi hakuwa na sababu ya kufa. Huo ni upande wa kwanza wa mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni akiwa hai. Tumeelewana? Tamani wasikilizaji wangenijibu niwasikie ndio. Upande wa pili tunaongelea kuhusu mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni akiwa amekwisha kufa. Amekufa. Maana yake wataalamu wa mafundisho ya imani wanasema Baada ya kifo chake ndipo alipopalizwa mbinguni. Kwa mtindo upi? Wao wana hoja moja ambayo ni ya msingi sana, ambayo inaunganika kabisa kwa namna moja au nyingine na hii hoja ya hao wanaokubali kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai. Hoja yao ni hii. Anasema Mama Bikira Maria ni kweli amekingiwa dhambi ya asili, na kweli alikingiwa mapato haya ya dhambi ya kwanza, ikiwepo mojawapo ni kifo. Kwa maana hiyo basi hana hatia ya kufa, yani ye haingizwi katika adhabu ya kifo. Lakini wao wakajiuliza mbali zaidi, wakasema kama Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu alikufa, ambaye ndio mkombozi wetu, kama mkombozi mkuu wa wanadamu na viumbe vyote anakufa, ambaye hata kuwaza dhambi hajawahi kuwaza, inawezekanaje kwa mkombozi mwenza asife? Ambaye mkombozi mwenza ni mama yetu Bikira Maria, kwa sababu alishiriki kazi ya ukombozi. Kwa nini mkombozi mkuu afe halafu mkombozi mwenza asife? Hoja hii ni ya msingi sana. Wao wanasema kwamba Mama Bikira Maria kwa mtindo huo basi alikufa kwa sababu aliungana pamoja na mkombozi mkuu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwanaye katika kumkomboa mwanadamu kama mkombozi mwenza kwa kushiriki mateso na kifo pale msalabani. Na kifo ambacho mama yetu Bikira Maria ni kifo cha kulala katika mauti. Lakini baada ya kufa wanasema kwamba huyu aliye mkombozi mkuu ambaye ni mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo hakukubali kuuacha mwili wa mama yake aliye mkombozi mwenza uweze kuoza kaburini, isipokuwa baada ya kifo alishuka na kumchukua mama yake Bikira Maria aliyekuwa amekufa, akampaliza mbinguni mwili na roho yake, yaani mkombozi mwenza kwenda kuungana pamoja kwa kifo kile kile ambacho mkombozi mkuu alienda nacho ili aweze kukaa pamoja naye kama malkia mbinguni. Kwa mtindo huo, Bikira Maria hawezi kuwa mkuu kuliko Mungu mwenyewe. Na kwa maana hiyo basi, Bikira Maria pia naye alikufa kama vile mkombozi mkuu alivyokufa, ili aweze kuungana katika ukombozi mwenza na Kristu mwenyewe aliye mkombozi mkuu kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Mpenzi msikilizaji, tunaona katika hizi nyanja mbili au mitazamo hii miwili ya wenzetu ambao wametoa mitazamo yao kwamba kwanza Bikira Maria hakufa kwa sababu alikuwa amekingiwa dhambi ya asili, kwa hiyo alipalizwa mbinguni akiwa hai. Na ya pili, Bikira Maria alikufa kwa sababu ni co-redemptor, yani mkombozi mwenza, na hivyo alifuata njia ile ile ya mkombozi mkuu ya mateso na kifo ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo alikufa. Hii mitazamo yote miwili inatupa uwezo sisi wa kuweza kutafakari zaidi mafumbo makuu ya Mungu na kutufanya tuelewe zaidi imani yetu, imani ile ile ambayo Mungu mwenyewe ametujalia kipaji hiki cha imani ili tuweze kumjua, kumpenda, kumtumikia na mwisho wa siku tuweze kufika kwake mbinguni. Kwa mtindo huo basi, lipi ambayo ni sahihi na lipi sio sahihi? Maana linabaki swali. Sasa tuchukue mtazamo upi? Je, Bikira Maria alikufa ndo akapalizwa mbinguni, au Bikira Maria hakufa bali alipalizwa tu mbinguni?
Mitazamo yote ni sahihi kwa sababu yote inatoka katika ufunuo wa kimungu, yaani maandiko matakatifu. Mitazamo yote hii miwili inatusaidia sisi katika kuelewa fumbo la ukombozi wetu, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mitazamo yote hii miwili, mpenzi msikilizaji, iko sahihi na ni sahihi sana kwa sababu inaeleza kwa kinaganaga namna na historia kamili ya ukombozi wetu sisi wanadamu, kuanzia kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza mpaka leo hii tunapoongelea kuhusu mama yetu Bikira Maria aliye mzazi na mkombozi, aliye mama wa mkombozi wetu. Sasa kwa nini yote iwe sahihi na kwa nini isipatikane tu mmoja ikatengenezwa? Kanisa Katoliki halijitengenezei mafundisho tu, isipokuwa mafundisho yake linapata kutokana na ufunuo wa kimungu. Ufunuo huu wa kimungu ndio ambao unatengeneza kweli za kiimani. Kwa maana hiyo basi naweza kusema kwamba Kanisa Katoliki halina mafundisho msingi juu ya hali aliyokuwa nayo mama, aidha alipalizwa mbinguni akiwa amekufa au alipalizwa mbinguni akiwa hai. Halina fundisho la moja kwa moja juu ya hali aliyokuwa nayo mama alipokuwa anapalizwa. Kwa namna gani? Kwa sababu halioni kama likiweka fundisho hili la msingi liwe kama fundisho la msingi juu ya mama yetu Bikira Maria, kama alipalizwa mbinguni akiwa hai au amekufa, kama litatusaidia sisi kiimani. Hebu tujiulize, sisi tunafaidika na kitu gani tukijua kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni akiwa hai? Nini kinaongezeka katika imani yako? Au unafaidika na kitu gani kiimani kama ukijua kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni baada ya kufa? Nini kinaongezeka katika imani yako? Kuna lolote linaongezeka? Sidhani. Ndio maana Kanisa Katoliki limeacha hii loophole kama vile halisemi chochote kuhusu hii hali aliyokuwa nayo mama yetu Bikira Maria alipokuwa anapalizwa mbinguni, aidha alikuwa hai au alikuwa amekufa. Linaacha vivyo hivyo ili tu kwa sababu halioni maana ambayo inaweza ikaongezeka katika mafundisho ya imani juu ya mama yetu Bikira Maria. Kikubwa ni kwamba tunapaswa kufahamu kwamba mama yetu Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Na sherehe hii inaadhimishwa kila mwaka tarehe ya 15 ya mwezi wa 8, tukimfurahia na kumshangilia Bikira Maria kama mpalizwa mbinguni mwili na roho, na kama mwanamke aliyewekwa kuwa malkia mbinguni. Swala kwamba alipalizwa mbinguni akiwa amekufa au alikuwa hai, hili jambo sisi halituhusu kwa sababu halitusaidii chochote. Isipokuwa tunapaswa kufahamu kwamba na sisi tukitenda mema tutakwenda mbinguni kama vile mama yetu Bikira Maria alivyokwenda mbinguni. Aidha na sisi tutapalizwa au tutashushwa. Samahani. Na sisi tutapalizwa au tutaachwa. Hilo sio jambo letu sisi la kujua, isipokuwa tunapaswa kufahamu kwamba mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Kuhusu kupalizwa mbinguni akiwa amekufa au alikuwa hai, hilo sio jambo letu kujua, kwa sababu halitusaidii chochote katika imani yetu. Bikira Maria mpalizwa mbinguni atuombee na sisi ili tuweze kutenda mema kwa ajili ya kuweza kuurithi uzima wa milele, ambapo tutakwenda kutawala pamoja na Mungu, pamoja na watakatifu, pamoja na yeye mwenyewe mama yetu Bikira Maria aliyemalikia huko mbinguni. Tafakari hii imeletwa na Padre Donatius Chilongani Gombela na mkuu wa chuo cha katekesi cha Mtakatifu Robert Bellarmine Ipala. Mungu awabariki sana na niwatakie majukumu mema katika kumjua, kumpenda, kumtumikia ili tuweze kufika kwake mbinguni tukiwa wenye furaha, amani na upendo. Asanteni sana.
Asante kwa kuitazama video hii. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, na Mungu aibariki siku yako njema.